Baby Merry, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, nafurahi muda wote, yani unakuwa uko na furaha, huna wasiwasi.
Yeah, namshukuru Mungu. Unajua ukishakuwa una uzima alafu maisha kidogo yanaenda hivi, lazima utabasamu.
Kwa hiyo maisha umeyapatia.
Alafu sijayapatia, naelekea kuyapatia. Alafu kuzingatia na Simba inazidi kunifurahisha, furaha yangu ya pekee. Na naachaje kutabasamu kwa mfano.
Bwana hongereni, nne nyingi unajua eh?
Nne nyingi sana. Cha kwanza tunashukuru kwa sababu mashabiki wengi tulikuwa tuna kiu. Unajua kuna wachezaji wawili, Victor Akpan na Kapama, wachezaji ambao hawakuweza kushiriki mechi yote ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo tulikuwa tuna kiu sana kuona ni wachezaji wa aina gani, ila kiufupi Kapama kanifurahisha sana. Bonge moja la mchezaji. Yaani leo tunajivunia mengi. Katikati kumefiti, pembeni kumefiti, mbele kumefiti. Yaani kila idara ni shangwe tu. Tunampongeza.
Baby Merry, nataka nijue Kapama amekukosha wapi zaidi leo?
Kwanza ni mchezaji aliyecheza kwa utulivu. Unajua mashabiki wengi walikuwa, yani kuna maneno hapa katikati yalianza kutokea mitandaoni. Unajua
Kila mtu alikuwa anasema Kapama, sijui Nasoro Kapama aondoke, sijui Victor Akpan aondoke, nini na nini, yani vitu vilikuwa ni vingi sana.
sasa mimi naamini leo hii kupitia mchezo huu wa leo na Asante Kotoko umeleta kauli kwamba hata wale ni wachezaji, kikubwa wanahitaji nafasi ya kuweza kupata na kuweza kuonyesha nini wanacho. Wameweza kutuonyesha Victor Akpan kacheza katika nafasi yake vizuri, ila Kapama kacheza katika nafasi yake vizuri zaidi. Wanajua kikubwa, unajua kikosi cha Simba ni kipana sana. Hamwezi mkacheza wote, lazima wengine wakae bench na wengine wasiwepo kabisa kwenye kikosi. Tulikuwa tuna mchezaji mahiri sana John Bocco, lakini leo tunamwona katika sababu hayupo. Sio kwamba ni mchezaji mbaya, ila tu ni kwamba kuna wakati lazima uwapishe wengine nao waonyeshe kile walichokuwa nacho. Kapama, Akpan, leo hii wameonyesha kitu gani wanacho. Watu walikuwa wanaongea sana maneno, oh mara waachwe, sijui wafanye nini, sijui tumesajili nini. Ila mimi nimeona wana kitu, wanahitaji muda kuongeza juhudi katika mazoezi. Na mimi nafasi ipo, tuna mashindano mengi. Tuna ligi kuu, tuna Azam Sports Federation, tuna mashindano ya kimataifa. Yote yale yanatuhitaji wachezaji hawa hawa. Afu mchezo zote unajua kuna injury, kuna nini, hatuombei hayo yatokee. Lakini hata wale waliokuwa nje wasikate tamaa. Kila mmoja kwa wakati wake atapata nafasi. Kikubwa anachezea Simba na ni mchezaji wa Simba. Waongeze tu juhudi, wasikate tamaa kwenye mazoezi. Usiangalie umefanyiwa sabu, umewekwa nje, umewekwa benchi, ukarudisha moyo nyuma, hata siku unapangwa usionyeshe kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Waendelee kuongeza juhudi. Ni wachezaji wazuri sana. Naamini hata kikosi chetu sasa hivi kinatosha kabisa kufanya makubwa zaidi. Yes.
Yaani hawa waliocheza leo.
Sio waliocheza leo tu, hata walioko timu ya taifa. Kila mmoja ana, lakini leo tumeona waliocheza wameshinda goli 4-2. Sio kwamba wamecheza vibaya, hapana. Kuna kitu fulani wamekionyesha, yani kwamba ile ikitokea hata mmoja hayupo, mwingine ana nafasi ya kukava ile nafasi. Ndio kitu tunachohitaji sisi mashabiki wa Simba, kwamba akiondoka mtu lisionekane pengo, tunahitaji pengo lizibwe. Ndio kinachofanyika sasa hivi kwenye klabu ya Simba, mapengo yote yanazibwa. Yaani nafasi zote zina wachezaji, sio chini ya mmoja, zaidi ya wawili mpaka watatu.
Kuna nafasi yote ambayo umeona kama ilikuwa ina udhaifu kidogo?
Kwenye udhaifu sijauona sana, kidogo sana. Unajua wengi leo hii hakuwepo kwenye first 11 ile ya Simba iliyoanza katika mechi 4 zilizopita. Maana tulianza na Simba Day, tukafuata nani ngao ya hisani, tumekuja ligi mechi ya kwanza, tumekuja ligi mechi ya pili. Wachezaji wengi waliocheza leo hawakushiriki yale mashindano yaliyopita katika hizi mechi. Kwa hiyo naamini wengi walioingia pia wanahitaji ule muunganiko fulani. Lakini kidogo bato imekubali, imeseto. Yaani kitu kimeonekana kwamba hata walioko nje wakiwekwa na wenzao kuna kitu fulani wanakionyesha na kinaonekana. Wamecheza kwa juhudi, Mohamed Hussein hayupo, Kapombe hayupo, lakini hujaona full back ilo cheza cheza wale ilo tikisa kidogo. Yaani mambo yamekava, mambo yameseto kila idara. Inonga katika nafasi yake yuko fit, tunamjua mchezaji wetu wa kudumu kidogo. Atupunguzie tu jukwaa kidogo, tuendelee kurudi kwenye cover letu lile la kuendelea kutufurahisha, kwa sababu ni mchezaji mzuri. Lakini zote mchezaji akiwa analiangalia sana jukwaa, naamini hawezi kutoboa.
Kwa hiyo apunguze Henock Inonga Baka.
Yaani apunguze kidogo, arudi. Mchezaji mzuri sana Inonga, ila akilipunguza ile, unajua ukicheza kusikilizia fulani kakuona, huwezi kutoboa. Kaa rudi nyuma, tengeneza mchezo. Mchezaji mzuri sana yule, na ni beki ambao tunamtegemea sana. Leo umeona Ally Salum ni goalkeeper namba 3.
Katika michezo mingi ya Simba huwa hashiriki. Mara nyingi ikitokea anakuwa sub, lakini tunaijua namba 2 ni Beno Kakolanya. Leo hii ameweza kucheza. Zile goli la kwanza amejitahidi, ila tunaweza kusema kidogo ni mistake tu za mabeki zimeweza kutokea. Goli la pili ni penalty. Penalty haina mwenyewe. Haina mwenyewe. Lakini kuna kitu fulani amekionyesha. Kwanza alikuwa mtulivu sana golini. Katulia. Unajua kipa ambaye hashiriki mashindano ya kila siku hana ule uzoefu, lakini ameweza kukaa golini akatulia kabisa. Unamuona kabisa huyu kuna kitu fulani anaonyesha. Sitamani aondoke na, yani sitamani kwamba abaki Simba ili asiweze kupata nafasi, ila natamani abaki Simba ili aweze kujifunza mengi zaidi. Hata siku anapata timu kubwa aende akawe first 11 goalkeeper namba 1, asiende kuanzia namba 2 au 3, kwa sababu kuna kitu fulani anacho na anazidi kutuonyesha mashabiki kwamba ni Tanzania 1 ya baadaye. Kwa hiyo tunamtegemea kwa mengi makubwa.
Kwa Simba Sports Club amefungwa magoli 4. Augustine Okrah alitangulia, akaja Pape Ousmane Sakho, lakini Clatous Chota Chama akaja kaeka mwamba wa Lusaka kaeka yake mawili.
Mwamba wa Lusaka.
Lipi lilikuwa goli bora sana kwako?
Kiufupi nikianza na magoli bora, goli lilokuwa kidogo la kusisimua sana. Tukiachana na Chama, Chama ni mchezaji wa kipekee katika hii Tanzania, anajua, ila goli bora kwa leo mimi naweza nikasema la Sakho.
Kwa nini Sakho?
Yaani unajua kuna yule mchezaji fulani anapata mpira, afu kuna namna fulani anawachezesha. Alafu pia anaenda kufunga lile goli. Yaani anawachezesha zaidi ya mabeki wawili watatu, alafu anaenda kulifunga. Yaani kifupi katika Simba sasa hivi ukimwacha Chama kuna mtu amekuja anaitwa Sakho. Mchezaji. Alafu pia tuna Okrah tumesajili. Katika ligi tu tumeona vitu wanavyovionyesha. Ila Chama anajua, Sakho anajua, Okrah anajua. Pia kuna yule mtu anaitwa Firi. Leo hajafunga goli. Lakini kiufupi mchezaji kadri anavyozidi kucheza, unavyozidi kuziona mechi, unaona kabisa kuna kitu fulani anakuonyesha. Simba ina wachezaji ambao wanahitaji tu ile performance iliyokuwa nzuri ya kutulia na kuweza kutupatia si matokeo. Mashabiki hatuna tabu, tunawapongeza, ila Chama anajua jamani.
Baby Mary anasema kwamba Chama anajua. Washabiki wa Simba mnaonekana mna imani kubwa sana na Dejan Djordjevic. Na nimeona Dejan akigusa mpira tu nikaa nageuka na waangalia wana Simba vipi, yani kila mmoja anaonyesha yani ana furaha, yani uso unakuwa una bashasha fulani hivi. Nini imani yenu kubwa na Dejan na inatokana na nini?
Cha kwanza Dejan toka ameingia Simba, naamini kwamba ameteka hisia za mashabiki. Kwanza katika siku ya kwanza ya utambulisho wake, umemwona hata semaji letu la CAF alitrend sana katika mitandao kwa jinsi vile alivyomtambulisha Dejan. Kwa hiyo naamini kwamba ni mtu ambaye tulimsubiria kwa muda mrefu atupatie matokeo. Mechi moja ya ligi iliyomalizika aliweza kufunga goli moja. Kwa yani ni mtu ambaye tunamuimba sana pia katika mita. Umeona hata leo tulivyokuwa tunaangalia mpira.
Nimeona akigusa tu mpira wana Simba yani mnanyanyuka
Tukishangilia tunamuimba yeye. Kwanza katika mechi ya leo nilitamani sana aanze. Mimi naamini kwenye akili yangu mimi ninavyonituma mimi, naamini yule anahitaji muda wa kuanza siku moja ili atuonyeshe nini anacho kwenye miguu yake. Kwa sababu anavotokea nje labda akishaingia muda nao pia unakuwa mdogo. Kwa sababu mimi kwa upande wangu mimi nimemwona ni striker, tunategemea makubwa kutoka kwake. Na msimu huu namtabiria kiatu jamani. Yaani hilo hali.
kabisa. Nilikuwa nakusikia pia Baby Mary unasema yani kabisa mimi naona Dejan anachukua kabisa kiatu cha mfungaji bora ligi kuu ya NBC msimu wa 2022 2023. Mbona imani kubwa sana na yeye.
Yeah. Kiufupi namtabiria kiatu kwa sababu nimeona uchezaji wake. Striker anajulikana, striker alokuwa bora, alokuwa mzuri. Pasi zake zinaonekana, anajua kuumiliki mpira, anajua kuuchezesha. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Sio kila mechi unaweza ukashinda. Mechi iliyopita aliweza kufunga. Mechi hii leo katika mashindano tulioalikwa na Al Hilal hajaweza kupata goli, ila bado tuna mechi zingine mbele. Naamini kuna kitu fulani atakionyesha. Bado mashabiki tuna imani naye. Tumempokea. Ujue mzungu kuingia Tanzania kwanza unatikisa kidogo. Na wewe unaitikisa Tanzania. Wazungu kucheza Tanzania nafikiri kuna wa Brazil Singida.
Tena wanaupiga mwingi sana.
Yeah, wanaopiga mwingi sana. Kiufupi wanajua. Wamekuja kuileta chachu katika ligi yetu ya NBC. Kwa hiyo naamini hata mzungu wetu wa Simba Sport, Dejan, kuna kitu fulani atatuonyesha. Kikubwa ni muda tu. Tuna mechi mbili katika ligi. Tuna mwendelezo wa mechi nyingi sana. Tuna mwendelezo wa mashindano mengi sana. Naamini atakapopata nafasi atazidi kuzitumia kwa sababu hata akiingia, unajua striker alokuwa Hana maajabu, anaonekana hata pasi zake, hata mipira yake, hata kasi yake tu ya kukimbia na kutafuta ule mpira, unaonekana kwamba huyu ni mzito, mdhaifu, lakini yule bwana ni swala la muda. Kiufupi anajua, swala la muda tu.
Haya bwana, Baby Mary anazidi kusisitiza na kwambia ni swala la muda. Apewe muda tu, kiufupi anajua inawezekana kuna labda viwanja hajazoea au nini kama hivyo unasema. Kwa hiyo Baby Mary unataka kusema kwamba kutokana na Simba unavyoiona sasa hivi, msimu huu ubingwa wa ligi kuu NBC ni kwenu na kimataifa mtazidi kutoboa.
Yaani hilo halipingiki. Cha kwanza tunataka turudishe ile heshima yetu ya kutetea kombe la ligi kuu ya NBC. Msimu uliopita tumepoteza kombe lile, tumelipoteza kizembe mno. Yaani kitu ambacho sikukitarajia.
Kwa nini kizembe na sio kuzidiwa?
Unakumbuka mpaka takriban zimebaki mechi 4-5 nilikuwa bado najipa matumaini kwamba muda wote tunaweza tukalichukua ile kombe, lakini katika dakika za mwisho sana tuliweza kunyang'anywa kombe kwenye mikono yetu sisi wenyewe, likaenda kwa ndugu zetu wananchi. Kwa naamini katika msimu huu viongozi waliona lilotokea, kwa sababu naamini klabu ya Simba wachezaji wengi wamesajili kupitia viongozi. Kocha tumeona amekuja mwishoni, wachezaji wengi wameweza kuwakuta. Kwa naamini atajenga ule muunganiko fulani wa bato ile ya Simba nzima ya wachezaji, wataenda kutufanyia makubwa. Kikubwa tunahitaji makombe, sio kombe la NBC tu, tunahitaji mpaka lile la Azam Sports Federation, tunahitaji mpaka Mapinduzi Cup. Yote yale tukiyapata, na kwenye klabu bingwa Afrika tunahitaji kufika finali, ndio target. Robo finali tumefika mara kibao tu. Hilo tushaliweza. Kikubwa ni kufika finali. Na sio kwamba Simba tuna kikosi kibaya, Simba tuna kikosi kizuri. Kikubwa ni tu ni ule muunganiko, nidhamu ya wachezaji na mwalimu nao kuungana na wachezaji. Unajua hata unapokuwa kocha kuna jinsi fulani ya kuishi na wachezaji. Unapowajengea upendo sehemu, hata wale wachezaji kuna kitu fulani wanakipata moyoni. Ukiwa na furaha lazima ufanye kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo naamini furaha iliyoko pale Simba kupitia viongozi, benchi la ufundi mpaka wachezaji watapata ile hamasa, na sisi washabiki tukishagiza kidogo, kwa sababu sisi ndo mchezaji wa 12 ndani ya uwanja. Naamini kuna kitu fulani watakionyesha, na wachezaji tunao ni wazuri, sio kwamba ni wabaya. Kila mmoja katika nafasi yake, tuna mastrika, tuna mabeki, tuna viungo. Magolikipa tunamuona leo mpaka namba 4 imeingia pale. Kitu alichokifanya mwenyewe uamini. Kwanza anakupigia mpira na udakia hivi. Yaani ile mtoto mdogo sana yule, afu mpira anaudakia hivi.
Afu mtoto mdogo yani.
Yaani kwamba sisi hata leo hii ikitokea Afrika Manula kapata tatizo lolote, hitilafu yoyote, kwamba hata tuna yule Alissalum anaweza kucheza, tuna yule goalkeeper mwingine namba 4 anaweza kucheza. Ndio maana kuna vitu fulani vinavyoonyesha. Kwa kikubwa ni kuwaombea tu dua, muunganiko upatikane, wafanye mazoezi kwa bidii. Fitness ndio kitu tunachohitaji katika wachezaji wa Simba. Msimu uliopita naamini tulikosa fitness, na ndio maana kulikuwa kuna injury nyingi nyingi kidogo. Mkiwa fit hata injury zenyewe zinawakimbia. Ukishapata fitness mchezaji, ukafanya mazoezi kwa bidii, naamini utapata kushiriki mchezo na kucheza ukiwa bora sana. Na unajua Simba siku zote kicheza ni furaha tupu. Kwa hiyo naamini ile furaha itaendelea. Sio kwao tu, mpaka sisi mashabiki tunawasupport popote pale walipo.
Sawa, sasa mbona hujaenda Sudani?
Aya, Sudani walialikwa, hii ni ghafla. Unajua wakati wanaenda Sudani, hii ni kama training tu wameenda kufanya. Unajua kulikuwa na mashindano ya Simba Super Cup. Naamini yale yanaonyesha kwamba Simba hapa Tanzania, sio Tanzania tu, bali anajulikana mpaka Afrika. Na ndio maana umeona hata wao walivyoanzisha yale mashindano yao, wameweza kutuona sisi kwamba tuna vitu fulani tunavifanya katika michezo. Sio hapa Tanzania bali ni kwa Afrika, na ndio maana wameweza kutualika leo hii tuende. Kwa hiyo kule tumeenda kama yani kujichua kidogo, kuongeza ile morali, japo kuna kujiweka sawa, japo kuna wengine wapo katika timu ya taifa, lakini hata wale waliokuwepo kule, kwa sababu tuna mchezo wa kimataifa mbele yetu, tunajua Malawi.
Kujiweka sawa
Mashabiki sisi tupo wa Tanzania tunajiandaa kwenda Malawi. Wao waache wafanye training kule, wajichue, wajipe uzoefu. Asante Kotoko ni timu kubwa sana pale Ghana. Kwa hiyo yani unavyofanya, yani tuseme ni kama mazoezi, unapofanya mazoezi na Asante Kotoko, alafu tena unamfunga goli nyingi. Yani walikuwa wanakula 10 wale.
kabisa.
Yani nimeziona nyingi.
Jamani.
Bahati mbaya tu yule mwamba mzee wa kuziunganisha unganisha alivyoenda nje kidogo kama kitu kikapoa pale kati. Lakini alikuwa anakula nyingi. Kwa hiyo wenyewe wakiwa wanaendelea kule na kufanya training zao, kujiweka fiti, sisi tunajiandaa kwa ajili ya kwenda Malawi.
Kwenda Malawi, lakini pia bila shaka tunaweza tukaja kuona Morocco ukienda kusupport Simba Queens.
Yes, mapema sasa. Unajua tena hizi ndo timu zetu. Tumeipatia hapa.
Hapa hatujamaliza, tunaenda mbele. Yaani ni kwamba haina kupoa, so Simba Queen tu mpaka Tanzania, tutakutana Uganda.
Hamjamaliza.
Hatujamaliza, tunawaleta wote, kina Chama, kina wazungu, kina nani.
Sawa, mimi nikushukuru sana Baby Mary.
Thank you.
Ni shabiki lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club wa Baby Mary. Mara kadhaa tumekuwa tukizungumza naye hapo, na kikubwa zaidi tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Asante Kotoko kutoka Ghana, mchezo ambao umechezwa kule Sudani katika uwanja wa Al Hilal. Kwa kule ilikuwa ni majira ya saa 1 za usiku, lakini kwa huku kwetu Tanzania ni saa 2 za usiku. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Mpenja TV tumedhaminiwa na Kefo Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Boni. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.